Siri, siri nzito.
Sasa mtoto huyu bwana alivyozoea, nikimuonyesha mama yake wakisalimiana, akimbeba beba kidogo hivi, japo kama sio asubuhi, jioni, yani akimuona siku inakuwa nzuri na kazi nafanya vizuri sana. Kwa hiyo nikasema muda huu nipata nafasi kidogo nimlete huyu bwana amuone, manake jana ujue hawakuonana.
Ndio.
Baba akimuona tu basi najua mama yake shughuli zangu zitakwenda vizuri kabisa siku nzima.
Mama yake, yani Mama T.
Mama T,
Kwani hauna taarifa yoyote?
taarifa ya vipi?
Blaza, Mama T hapa ameshama. Na sio tu kuhama, wiki moja hapa ameshaondoka. Mimi kwa akili yangu nilifahamu kama wewe unamjua au unajua Mama T alipo.
Ah, bwana wewe taarifa gani unanipatia hizo bwana?
Mimi nakwambia kaka. Yaani hapo unavyoniambia hivyo unanichanganya kabisa.
Hawezi kuhama hapa, atahama vipi hapa? Hapa mimi ujue nililipia miezi 6, mbona sasa hivi kwanza miezi 2?
Nakwambiaje kaka? Mama T kaja hapa saa 8 usiku. Dereva wa gari mimi simfahamu, hata wale kuja kumsaidia vyombo mimi siwafahamu. Yaani unanishangaza kweli kweli kusema kwamba Mama T hujui alipo.
Mungu wangu. Sasa mtoto atamuona wapi mama yake? Na fununu zikoje?
Mimi sifahamu chochote. Yaani hata kwa alipohama huko mimi sijui.
Mjumbe anajua?
Saa 8 usiku kahama hapa. Mimi najuaje sasa? Sababu hata alivyoniaga mimi juu juu tu bwana, hivi na hivi vile na vile hivi na hivi. Sasa mimi najuaje ndugu yangu?
Ah. Mama T, kwa nini lakini Mama T? Ibilisi gani kampata mke wangu?
Bwana pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Nini tena?
Uchovu.
Pole.
Mke wangu, kwanza nichukue nafasi hii nikushukuru. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru kwa sababu hili jambo ilikuwa linapelekea kuninyima usingizi.
Ndio.
Lakini mke wangu umepambana, umemfunda yule binti, hakuna ambaye ameigundua hii siri.
Umeona mume wangu?
Yaani umeingia kwenye mfumo.
Asante sana mume wangu kwa kunishukuru. Nimefurahi. Nadhani nimefanya, hata wewe umeona mpaka unatoa shukurani. Lakini ninachotaka kukwambia sasa, tusije tukafanya tena jambo kama lile. Hasa we mume wangu. We mume wangu, hela itakuzika mzima mzima huku naongea pesa. Jambo kama lile ni hatari sana kwetu. Na ukifanya mchezo ndoa yetu itayumba. Ukirudia kufanya tena madili ya namna hii, ishu ya namna hii ya kukubali kumuozesha binti ambaye sio ya kwetu, elewa mume wangu, hili jambo ni la hatari. Mimi naona ndoa imenishinda. Nitaamua kurudi nyumbani kwenda kukaa kwa wazazi wangu basi.
Umri huu una mzazi gani mke wangu, tukomae tuzikane hapa? Bwana sikia, pesa yoyote ambayo unaipata kiulaini ipo karibu na jera. Lakini kwa sababu ni pesa ilikuwa ina malengo, na tutarudia tu maneno. Leo ni siku ya kukamilisha malengo yetu, kwa biashara zifunguliwe, au sio bwana? Wa kwenda kufanya biashara zako za sambusa kesho asubuhi zianze. Hapa ni kuangalia from to zero kwenda to hero. Sababu ndogo ndio inaweza ikatufanya sisi tukabadilisha maisha yetu kwenye utu uzima. Bahati haiji mara mbili mke wangu, lakini Mwenyezi Mungu sisi anatupenda, katupa bahati mara mbili. Umri huu, maji ya jioni, tunakuja kuokota dili la hela nyingi ambalo tutapata capital ambayo itatusaidia kutuinua kimaisha. Baby, naenda kuchukua pesa iliyobaki, jiandae uende sokoni Buguruni ukachukue viazi, kesho uanze kuuza sambusa. Na mimi kesho genge nafungua hapa hapa hapa. Msafishie kabisa, mafundi ujenzi wanakuja kusimika miti ya genge, shughuli za ufanyaji biashara zianze, ujasiriamali. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa sana.
Sawa mke wangu? Hebu nitandike busu bwana.
Nakupenda.
Nakupenda pia baby, lazizi wangu unyonga mkagiaini. Tunazeeka wote sasa mpaka maini. Haya haya, fanya usafi.
Kabisa. Haya, naendelea na usafi.
Hizo finyango za nyama uniwekee, majirani hawanaga dogo, wakiona shughuli wanajua kuna chakula. Niwekee finyango zangu za nyama.
Hamna shida mume wangu.
Nimehesabu ziko 20, usigawe.
Umehesabu kabisa.
Usigawe bwana, papo shughuli itageuka ugomvi.
Ndo salama.
Sasa nyinyi ujirani mwema wenu ukoje kama mtoto anaweza, mama mtoto anaweza kaondoka hapa, jirani yako kaondoka hapa, wewe usijue hata nakuelezea, hata maswali huulizi.
Mimi nakwambiaje Mama T yule, Mama T yule.
Kweli?
Mimi kaniaga tu juu juu. Bwana hivi na hivi jirani yangu mimi naondoka si hivi na vile.
Hatujaongea vitu vingine.
Umekosea. Haya, anaondoka mfano kama katekwa sasa kuna watu ambao sio watu wazuri, wamemlazimisha tu kuondoka naye kama wezi. Kwa nini mmoja wewe unaondoka, unaenda wapi? Mjumbe wako anajua au mwenye nyumba anajua? Mbona usiulize maswali ya muhimu?
Katika hilo nisamehe bure tu. Sikuweza. Unajua bwana, tatizo likitokea mtu hawezi kujua.
Na wewe mtu anaondoka, hata basi au hoji, unakwenda wapi? Unahamia wapi? Nyumba gani? Kutafuta mjumbe wako nani? Au mtaa gani basi yeye? Kama sio Ilala, Temeke, Kinondoni, wewe pia uulizi. Wewe unakubali kubali. Sasa mmeishije hapa nyumbani? Au mwanzana chumvi?
Mimi nafahamu vipi ndugu yangu?
Ufahamu vipi nini bwana na wewe bwana na kama ndazimu bwana? Huo si wewe huo. Wewe kama wewe ungekuwaje? Haya kwa mfano haya katekwa sasa. Mimi namtaka mke wangu sasa. Namtaka mama Tisa.
Sasa kelele za nini ndugu yangu?
Namtaka mama Tisa.
Kwani mimi ndugu yangu yule?
Nitakubanjua. Nyamaza tena. Wewe uone kama uone kama ulichokifanya wewe uone kama ni kosa.
Na nyamaza basi, nimenyamaza mimi jamani. Nimenyamaza mimi basi basi.
Ulichokifanya wewe ukijui kama ni kosa. Wewe hujui kama ni kosa.
Basi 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 basi.
Tena suni kupasua pua lako.
Basi.
Wewe unakuwa binadamu gani usijua habari za wenzako? Kaenda wapi mke wangu?
Mimi nimekwambia sifahamu.
Nyamaza. Sanda rubeti. Mtu gani wewe umekuwa? Mtoto wa kiume kama mtoto wa kike. Ndio nini sasa hivi?
Lawama hii.
Lia mwanangu, lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia. Lia mwanangu, mwanangu lia. Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza, ila siwezi. Lia mwanangu, mwanangu lia, mama yako anakusikia.
Ah, mzee. Sasa hizi bwana.
Safi.
Karibu.
Asante, sijakufuata wewe.
Ah, sasa huyo hayupo.
Hayupo.
Eh, huyo hayupo.
Hayupo vipi?
Sasa unaposema hujanifuata mimi, sasa mimi nitakupa maelekezo gani sasa? Inabidi mimi uniulize kwa sababu mimi ndo jirani yangu huyu.
Katoka saa ngapi?
Eh, bana huyu katoka. Na hii kama siku kama ya nne. Unakumbuka siku ile pale ulikuja pale ukakaa naye pale?
Ha.
Kuna mipango fulani mkawa mnaitengeneza pale.
Ha.
Sasa mimi nikashindwa kukushtua.
Ha.
Alafu yule binti ni mjanja mjanja sana.
Yaani unataka kusemaje wewe makaperu?
Mungu, mbona hivi tena? Mimi ni mwanaume, sio kumtaka wewe awe. Hiyo ni kazi ya mwanamke kutunza mtoto. Mimi natakiwa nikawajibike, nikatafute Mungu ili nilete nyumbani kutunza familia. Mimi majukumu yangu ya nje ya uwanja, mke wangu ndio ndani. Leo Mungu, mbona ananipa mtihani mzito hivi mimi? Kwa kazi hii, kwa kazi hii, kwa kazi hii. Kazi hii ni angalau kupata chakula tu. Leo tena najua mtoto. Nafanyaje kazi na mtoto wa Mungu? Mbona dunia inanielemewa niangaze ya Rabbi. Ya Rabbi. Tena shida.
Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza, ila siwezi. Lia mwanangu, mwanangu lia, mama yako anakusikia.
So sikiliza nikwambie, yule binti ni mjanja mjanja na mimi kuna mchongo mimi nataka nikupe.
Ha?
Mimi ninavyoona yule demu ni mjanja mjanja, mimi nakupanga wewe mwanaume mwenzangu.
Eh. Eh.
Yule demu bana katembea.
Kahama hapa?
Yaani hapa kahama.
Ha?
Kama kupigwa mzee umepigwa.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.